Sawa sawa hapo. Sasa unaona hapa chini hapa sehemu ambapo pameandikwa paper trading.
Yeah.
Hii hapa ndo demo account nimeitengeneza hapa faster kwa ajili ya ili tuweze kusoma kuweza kujua kwamba buy na sell zikiwa kwenye action zinafanya mambo gani zinapokuwa kwenye action. Maanake tunataka tuziplace kabisa ili tuzione zinapofanya action zake. Kwa hiyo nimechukua hapa demo account chap na tayari kama unaweza kuona hapa kuna hii hapa dola 100,000. Hii hapa balance wamenipa. Hii ambayo kuna equity tena 100,000, P&L 0.00. Kwa hiyo account balance ni hii hapa ya demo account ambayo nataka tucheze nayo. Tucheze nayo ili tuweze kuelewa maana ya buy na sell zikiwa kwenye action. Sasa basi, kabla ya kuendelea, naomba kwanza tukaliri kwamba account ya kwenye balance yetu iliyopo tuikalili hii account hapa. So unaiona eh?
Naam.
Kwa sababu tukiingia kwenye action kutakuwa kuna mabadiliko na hayo mabadiliko ndo ninayotaka kukuonyesha hasa ili uone kwamba ni namna gani buy na sell zinatofautiana na buy na sell katika general. General buy na sell, una buy una sell, lakini katika trading ndo tunaenda kuziona buy na sell zikiwa kwenye action zinamaanisha nini. Tulisoma jana, tuliangalia maana zake, tukawa tumezistudy na nikakupromise kwamba leo tunataka tuangalie zikiwa kwenye action. Tutaenda ku place trade live ili tuweze kuona kwamba buy na sell zina maana gani. Sasa basi naomba tukalili hapa.
Ni kwa sababu tu ningelomba kujua gise ulicreate kwenye nini account
Hii hapa ya demo
ya demo kwenye nani, kwenye trading view.
kwenye trading view hapa ni
Gise ulivyo create.
aha, okay, sawa sawa. Yaani demo inapatikana kwenye screen yako, kwenye screen yako hapo inapatikana mwisho wa chati chini huku. Ukiangalia chini kabisa ya chati utaona kuna stock, kuna kitu kimeandikwa stock screener, alafu kuna pine editor, alafu kuna strategy tester chini kabisa huku kwenye bottom. Alafu utakuta kwamba kuna sehemu pameandikwa broker au trade, kuna neno broker au trade chini kabisa huku. Ukibonyeza hiyo button iliyoandikwa broker au trade, utaona zinafunguka platform ambazo ni za broker. Broker watafunguka hapo kama wapo kama 6 hivi au 7 broker wa trading view. Wakishafunguka au broker, mwanzo kabisa utaona option ya paper trading. Paper trading hiyo ndo demo yao sasa, ndo wanaita paper trading, ni demo account. Ehe, ukishaiona hiyo paper trading ukibonyeza, maana yake unakuwa umejiconnect moja kwa moja na hii demo account kama hii hapa ambayo nimeiconnect muda huu hapa sasa hivi.
Sawa sawa sawa.
Umeiona chini hapo, umeiona kwenye screen yako?
Naam, naam.
Okay, sawa sawa. Sasa tayari tuna kiasi hichi hapo na tuna hichi kiasi hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukalili kiasi tulichonacho, account balance tulionayo ambayo ni hii hapa 100,000. Sasa tunakuja huku upande wa kulia, hii sidebar ya upande wa kulia huku kuna vitu muhimu sana.
Ndio, ndio.
Kuna vitu muhimu sana hapa, lakini kwa sababu leo sio somo lake na kugusia tu, lakini tutavisoma hasa, tutavisoma hivi vitu. Kuna kitu kimeandikwa order, kuna kitu kimeandikwa DOM, alafu ukishuka chini kuna market, alafu katikati kuna limit, kuna stop, kuna take profit, kuna stop loss, chini kuna wick, chini kabisa kuna order info. Hivi ni vitu important sana kwenye trading na tutavisoma kwa sababu sasa hivi sehemu tuliyopo sasa hivi hatutakiwi tusome hivi vitu, tutavisoma mbele kidogo, maana hivi vitu ni vitu ambavyo vya kutrade kabisa. Yani unapokuwa upo tayari kutrade ndio unakuja kuvistudy hivi vitu na kuvielewa, lakini havikusaidii hivi vitu kujua kwamba bei itapanda au itashuka. No, hivi ni ukiwa kwenye action. Sasa kama hapa tunavyoingia kwenye action kwenda kutrade, kwenda kubonyeza trade yenyewe, ndio vinakuwa vina maana kubwa sana. Kwa mfano market, limit na stop, hivi ni vitu important sana. Hizi ni conditions zinaitwa conditions za kwenye market, order za kwenye market, kwamba kwenye market unaweza kama sasa hivi saa 10:18 ukaingia sasa hivi saa 10:18 ukaona bei kama hapa ilipo ni moja, hii ni pair euro USD, pair yetu ile ile ya jana, lakini current unaona bei iliyopo hapa euro USD ina trade kwenye dola 1.05587, ina trade hapa, lakini inabadilika badilika kwa sababu ya nguvu za buyer na seller. Sasa hapa kwenye hii bei iliyopo sasa hivi, kama mimi naingia nataka kubuy kwa bei iliyopo sasa hivi hapa, nitatumia order ya market, market order.
Ndo yani ni order ya bei iliyopo sokoni muda huo, bei ya kwenye market inayosoma kwenye market. Lakini limit order ni order ambazo kama sasa hivi hapa nimeingia kwenye market, naona bei inasoma 1.05587. Mimi sitaki kununua kwa bei, sitaki kubuy kwa bei wala sitaki kusell kwa bei hii. Labda nimefikiria, nimeona nataka ni sell na hisi bei itashuka, lakini sitaki ni sell kwa bei hii, sitaki niingie sokoni kwa bei hii hapa. Kuingia sokoni, kuingiza mtaji sokoni kwa bei hii. Nataka niingie sokoni bei itakaposhuka kidogo au itakapopanda kidogo, itakapofikia bei fulani. Kwa hiyo utakapo specify kwamba mimi nataka na buy katika bei ya 1.06200, bei ya juu kidogo. Hapo manake umetumia limit order, umetumia limit order ni tofauti na market order. Sasa hivyo vitu na vinginevyo na stop order na nini tutavisoma, tutaviandaa kabisa somo lake, lipo somo lake ambalo tutalisoma mbele kidogo baada ya tukisha kusoma vitu kadhaa kadhaa hapa kwenye mwendelezo wa masomo yetu tunayosoma ya market structure. Tukitoka kwenye priceaction tutaingia kwenye hizi order mbalimbali za kutrade. Lakini kwa leo nataka tu trade ili tuone maana ya buy na sell kwenye trading. Kwa hiyo hapa tunakuja sasa, hapa ndo tayari nipo kwenye demo na nimekwambia tukalili kwamba tuna 100,000 tayari tunayo pale, na nakuja hapa nataka niingie kwenye market kwa sababu sitaki kuchelewa, kwa sababu nataka muda huu niingie kwenye market ili tuweze kuona action ya buy na sell. Kwa hiyo nachagua hapa order ya market. Unaona nimechagua market hapa, zimefunguka zote hizi. Na unaona hapa kuna sell yenye rangi nyekundu, lakini hapa kuna buy yenye rangi kama ya blue blue. Kwa hiyo kuna sell, kuna buy. Sell, buy, sell, buy. Na sell nikibonyeza hapo maana yake nimechagua ku sell, button yake ambayo itanipeleka sasa, itaniingiza kwenye market ni hii hapa ya chini sell. Nikibonyeza hapo maana yake ndo naingia kwenye market sasa moja kwa moja. Na buy nikiseti buy button hii hapa ya chini nikibonyeza maana yake naingia kwenye market moja kwa moja. Sasa basi kitu cha kunotice, huu mtaji wetu wa 100,000 hapa unavyouona upo fixed, yani upo 100,000, haibadiliki kwa sababu hatujauingiza bado kwenye soko. Bado tunao, upo kwenye account yetu, tunasema account yetu ya demo, lakini kwa upo kwenye account yetu ya demo, na hata kama ingekuwa real account ingekuwa bado hichi kiasi kipo kwenye real account na kingekuwa kipo, yani kimestick hivi hivi kwamba ni 100,000 ni 100,000, kwa sababu hakijaingia kwenye soko, tunacho kwenye account, tunakimiliki kwenye account yetu. Kwa hiyo maana hapa unaweza uka withdraw kama ni real account, unaweza uka withdraw ama unaweza ukafanya chochote kile, kwa sababu ni pesa ambayo haujaingiza tayari kwenye market. Na kama unakumbuka vizuri, jana nilikwambia kwamba buy na sell zina confuse watu kwa maana ya kwamba namna jinsi ya kuingia kwenye market, kwamba pesa inavyoingia kwenye market na inavyoanza kuzunguka, ndo hapo huwe na confuse watu, wanashindwa kuelewa, kwa sababu watu wanaichukulia buy na sell generally kama ambavyo kawaida tunachukulia buy na sell. Una buy kitu bei ya chini, unakaa nacho, unasubiri bei ipande, labda unaenda unakiuza. Kitu ambacho kuna utofauti kidogo ama kuna tricky kidogo kwenye forex trading, iwe commodity trading na stock trading. Vyote hivyo tuna trade kwa kutumia mkataba ambao unafahamika kama future contracts. Future contracts, mkataba wa kuspeculate mabadiliko ya bei mbeleni au hapo baadaye, sio sasa hivi, baadaye, baada ya kuingia tu kwenye market tuna speculate nini kitakachofuata. Sasa basi moja kwa moja tunaingia kwenye action. Sasa tuanze na buy kwa sababu buy ndo rahisi sana kuielewa na kuiunderstand. Tuanze na buy. Nataka ni buy. Hapa na unachagua unit kwamba unataka utatumia unit ngapi. No, hii sasa sio lengo. Ngoja tuache hizi unit na vitu vingine tutavisoma siku nyingine. Hapo nimechagua unit 1000. Take profit. Hapa take profit maana yake unachagua kwamba faida utaichukulia wapi, kwa sababu kumbuka nimechagua market kwamba naingia kwenye bei ya market. Kwa hiyo hapa kwenye bei ya market nitakapoingia sokoni, sinataka kubuy. Kubuy manake kama tulivyo discuss kwenye trading, buy manake una anticipate bei itapanda, unatarajia bei itapanda, unataka bei ipande kwa sababu tunataka faida tunavyo trade. Kwa hiyo unataka bei ipande na umeshasoma market structure na vitu vyote kwenye mfumo wa masoko, ukaona kwamba bei itapanda. Kwa hiyo unataka u take advantage ya kupanda kwa bei. Sasa unatake vipi advantage ya kupanda kwa bei? Huwezi eti kununua chini ukahold ukakaa ukasubiri bei ipande uende ukauze. Soko la forex halituruhusu kufanya hicho kitu. Soko la forex linaturuhusu kuingiza mtaji moja kwa moja kwenye market na mtaji unaanza kuzunguka kwenye soko la forex, na kitakachotokea hapo kama ni bei kupanda au kushuka ndo kitakuwa kina result moja kwa moja kwenye mtaji wetu huu wa shilingi 100,000. Sasa basi Hapa nime take profit. Sasa hapa bado nipo kwenye hii market, bei ya market, bei ya sokoni iliyopo sasa hivi. Hapa wakati sisi tunapokuwa tunaendelea kuongea, kumbuka hii market, bei ya market iliyopo sasa hivi inaendelea na yenyewe kubadilika. Kwa hiyo bei, yani market execution inaitwa market execution. Hii order ya market itaanza kufanya kazi pale nitakapobonyeza hii button ya buy. Nitakapoibonyeza tu buy, pa, basi ndo bei itajichukua. Manake mimi nitakuwa nimebuy kwa bei itakayokuwepo kwenye soko kwa muda ambao mimi nitakuwa nimebonyeza hii button. Kwa sababu sasa hivi naweza nikasema nitabuy kwa bei ya 1.055573, lakini baada ya sekunde 2-3 ikabadilika hii bei. Sasa inaitwa market order, ni bei ya kwenye market, ni bei ya iliyopo sokoni muda huo, wakati wewe unabonyeza button yako ya kubuy au button yako ya kusell, bei unayoondoka nayo, bei unayoingilia sokoni, bei unayoingilia sokoni. Hapo narudia kwa sababu hapo ndo kwenye trick yenyewe. Bei unayoingilia sokoni ndo itakapochukuliwa. Kwa kama mimi nikibonyeza hapa buy pap, bei hii iliyopo sokoni ndo itakayochukuliwa. Sasa tuende kwenye action. Nataka niuze. Na nataka niuze, ngoja ni assume kama nafanya analysis hapa ili nione kwamba nataka niuze kwa namna gani. Ngoja niweke hapa. Ngoja niweke structure zangu hapa. Wapi ile? Ya. Kwa nichukue hii. Sawa. Sawa, long. Sasa kwa kubuy. Unanisikia Musa, tupo sawa sawa eh?
Nakupata baba.
Kubuy kwa na kuongezea vitu, yani wakati tunasoma, yani ndio maana nasema yani hapa kila kitu tunachokutana nacho tunachukua, kwa sababu kila kitu ni silaha kwetu. Tunapokuwa tunasoma forex, kila kitu tunachokutana nacho ni silaha. Kwa hapa japokuwa nataka nikuelekeze na maana ya buy na sell, lakini nataka nikupe hivi vitu vingine viwili hapa. Unaviona hapa ninavyovionyesha hivi, unaifuatilia hii kasa yangu. Kuna long position na short position.
Long position, short. Yeah.
Sasa lugha za kwenye platform, lugha za kwenye platform hapo unapokuwa unataka kubuy kusell, sometimes huwa tunatumia long position. Long position ni kubuy. Long position unaenda long, manake ni kubuy ndio kwenda long. Alafu short position ni kusell. Kusell ndo short position. Kwa hiyo haya majina pia yamewekwa kwenye market na ni mbadala wa buy na sell. Long position, short position. Na nadhani yamekaa vizuri zaidi, yana maana ukijaribu kuya define yanaleta ile maana halisi ambayo nimekuwa nikikueleza tangu jana kwamba tunapo buy kwenye forex hatubuy, tuna speculate mabadiliko ya bei, kwa maana kwamba bei itapanda ndo tuna buy, bei itashuka tuna sell. Sasa hizi lugha hapa long position ndo zina define vizuri sana kwamba unaenda long position kwa maana ya kwamba unaenda juu, unaenda long, unapanda, bei inapanda. Short position kwa maana nyingine ni kama una short, short ni kama hasara, kwa maana kwamba price inashuka. Kwa hiyo wewe unaingia kwenye mkataba wa short position. Short position, long position. Long position buy, short position sell. Sasa hii ni tool, lakini naichukua tool ya long position kwa sababu nataka kubuy, nataka niingie sokoni kwa bei hii hapa. Kwa hiyo nataka nichague, niangalie kwamba nataka ni seti hapa take profit. Kwa hapa napima nione kwamba naangalia hapa market structure yangu, naona bei ilienda ikarudia huku juu, lakini huku juu ni mbali sana. Lakini hapa naona kuna level ambayo bei ilishuka hapa. Ngoja nichore hapa. Kuna level ambayo bei ili approach hapo. Unaweza kuona hapa bei ilipanda hapa ikarudishwa. Alafu ikaja ikapanda hadi huku juu, alafu ikarudi, alafu ika rise tena kidogo hapa, ikarudi hadi hapa, ime rise hadi hapa, alafu imerudi tena down.
Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho nimekipata haraka haraka ambacho hichi hapa kinafahamika kama head and shoulder kwenye trading, head and shoulder, kwamba hii huku juu ni head, alafu hizi ni shoulder huku pembeni, shoto na kulia, hizi ni shoulder ambazo zina imply price inashuka. Sasa mimi nataka kubuy, lakini naona setup yangu inaniambia price inashuka, lakini sio muhimu sana. Nataka kubuy ili kukuonyesha nini maana ya buy. Sasa nataka ni position yangu hapa, nataka ni set hapa position yangu ya kuchukua faida. Faida nitaichukua hapa, na hisi hapa bei ikifika ita retrace, itarudi tena hapa. Kwa hapa ni kwenye ngapi? Ni kwenye 1.09. Unaona hapa bei huku inaposoma, sehemu ambapo nataka kuchukulia faida, nataka kubuy. Naingia sokoni hapa. Hapa unaona hapa katikati hapa. Hapa katikati, achana na huku kwenye rangi nyekundu, katikati ya rangi ya kijani kijani na rangi hii ya damu ya mzee. Hapa katikati. Hapa ndo current, ndo price inaposoma current kwa muda huu hapa katikati. Hapa. Kwa hapa ndo ninapoingilia, ndo panaitwa entry. Muhimu sana hivi vitu. Entry, ngoja tuanze kuandika sasa. Hapa panaitwa entry, sehemu ambapo wewe utaingilia kwenye position yako, utakapoingilia ndo panaitwa entry hapa. Lakini profit nitaichukua wapi? Nataka nichukue profit huku juu. Huku juu sio tu nachukua profit, kuna vigezo ambavyo kama umeona nimeangalia hapo nikaona hizi double top, nika assume price ikifika hapa itarudishwa tena kutokana na seller watairudisha hapo. Sasa hapa ni kuna bei gani? Ndio maana nimeweka huu mstari wa rectangle ili niweze kusoma bei iliyopo ni 1.09162. 1.09162. Sasa basi unakuja kwenye take profit hapa, nakuja kuiset take profit yangu 1.0909162 hapo. Sio unanifahamu vizuri. Hapo ndo nimeseti take profit, nitachukua faida bei itakapofika huku juu, lakini naingia kwenye market kwa current price, bei iliyopo kwenye market kwa muda huu ndo nitakayoingilia hapa kwenye entry, ndo nitaingilia kwenye bei hii. Kwa hiyo naingia kwenye soko wakati ikiwa Euro USD na trade kwenye 1.0558 na nataka nichukue faida bei itakapofika 1.09. Kwa hiyo nimeingia 1.05, nataka nichukue faida 1.09. Nadhani unaweza ukaona hapo kwamba kuna utofauti na kuna ninapotaka kuchukulia faida juu ni kwenye bei itakapopanda ndo nitakapochukulia faida, bei itakapopanda juu ndo nitakapochukulia faida. Itakapopanda kutoka pale kwenye entry, kutoka kwenye current price, kwenye bei inayosoma muda huu ambao mimi nafanya analysis kwenye market. Huku chini kwenye hii rangi nyekundu hapa pana ndo hii ndo stop loss sasa. Hii ndo stop loss, nazuia hasara. Kama mimi nimeingia hapa, hapa ndo kwenye entry, nimeingia kwa bei hii. Natarajia bei ipande, nimeset take profit huku juu, nataka bei ipande. Bei itakapokuwa inapanda huku juu, maana yake natengeneza faida kwa sababu nimebuy. Na kama nilivyokuambia, maana ya buy ni kutarajia bei itapanda, una buy na bei inapopanda unakuwa unapata faida. Sasa basi, kama nimeingia hapa entry na nimeset take profit huku juu, ngoja niweke na kwenyewe pia hapa kwenye hii chart yetu niandike neno take profit ili uweze kuyafahamu haya maneno. Take profit, nimeset take profit hapa juu, nitachukua faida bei itakapofika huku. Hapa ndo entry yangu nilipoingilia kwenye market. Yes, kae upande wa huku hizi someke vizuri. Sawa sawa. Sasa basi hapa kwenye hii rangi nyekundu, hapa kwenye hii rangi nyekundu kushuka chini, hapa ndo ninapoweka stop loss. Nimekwambia kwamba buy, ninapotaka kubuy hapa natarajia bei ipande, lakini vipi kama bei ikishuka? Kwa sababu kwenye market lolote linaweza kutokea. Kila muda ni unique kwenye market, kila muda ni unique, kila muda ni wa kipekee sana, lolote linaweza kutokea. Unaweza ukatarajia ukapata viashiria vyote ukaona bei inapanda, lakini ikaenda tofauti na wewe, kwa sababu kila moment ni unique, kwa maana ya kwamba kila muda ni wa kipekee, kwa sababu huwezi jua muda huu watu wanafanya nini, wanafanya action gani, buyer na seller wanafanya nini. Kwa hiyo basi bei endapo ikienda tofauti na mimi, ikishuka chini, ndo natakiwa ni seti huku stop loss, nazuia hasara itakapofika hadi wapi?
Kwa sababu itakapokuwa inaendelea kushuka chini, mimi hii 100,000 yangu inakuwa inaendelea kuliwa, inaendelea kuliwa. Sasa ili isiliwe hadi ikaisha yote, ndio maana wakatuwekea stop loss, zuia hasara isiishe yote hela yako. Sasa unataka kuzuia hasara wapi? Unachagua wewe. Sasa kwa kesi ya hii tutorial yetu ya leo, nataka tu set stop loss hapa kwenye 1.03982, na stop loss ni hii huku pembeni, na yenyewe tunaenda kuiset ambayo ni 1.03, 1.03982, 3982. Yes, hapo ndio nimeseti hii stop loss. Sasa basi, ngoja niandike tena hapo neno stop loss ili tuende sawa vizuri kabisa. Stop. Tazuia hasara hapa chini ili tusipate hasara hapa. Sasa basi, kabla sijaendelea na kuplace order, kabla sijaja kuplace order, yani haya ni maandalizi ya kuplace order, bado sijabonyeza buy yenyewe na set condition zangu hapa. Sasa nadhani hapa utakuwa umepata picha. Utakuwa umepata picha kwamba utakuwa umeelewa kitu hapa kwamba bei unayoingilia sokoni, bei utakayoingilia sokoni, take profit kama una buy, take profit lazima uiseti iwe ni bei ya juu, iwe juu popote pale utakapotaka iwe kuchukulia faida. Kama una buy. Kama una sell, take profit itakuwa chini. Tutakuja kuona kuhusu sell, tusichanganyane kwanza hapa. Acha tu stick na buy. Na buy entry hapa unaweza ukaona kabisa kwamba kama una buy entry, unapoingilia market, kwenye market pale, sehemu ambapo utachukulia faida lazima uiweke juu kwenye take profit, bei ya juu. Alafu sehemu ambapo utaweka stop loss lazima iwe bei ya chini tofauti na ile entry. Bei utakayochukulia faida juu ni lazima iwe bei ya juu zaidi ya bei ulioingilia kwenye market entry. Na bei utakayo set stop loss ni lazima iwe bei ya chini chini zaidi ya ile bei ulioingilia kwenye market entry. Kwa hiyo kwenye entry hapa ndo kwenye mambo yote yanapoanzia, ndo bomu linapolipukia hapa kwenye entry, kwenye entry hapa. Hapa ndo bomu linapolipukia, hapa ndo mwanzo wa kila kitu kinaanzia hapo kwenye entry. Sababu hapo ndo unapoingia kwenye market hapa. Hapa ndo mwanzo wa kila kitu. Ukishaingia hapa kwenye market, mtaji wako unaanza kuzunguka sasa huo. Kama bei inapanda, mtaji utaona unazunguka. Kama bei inashuka, mtaji utaona unazunguka. Unazungukaje? Ndo tunaenda kuona muda mfupi hapo sasa. Sasa hapa nataka unotice vitu ambavyo tumevidiscuss. Kwanza tumediscuss kiasi tulicho nacho kwenye account ambayo ni 100,000, alafu tumekuja tunataka tu buy, tunataka ku place order. Tumekuja tumeweka take profit. Vitu muhimu sana, usije ukaingia kwenye trade bila kuweka take profit, bila kuweka stop loss. Hiyo itakuwa ni trade ambayo haujaiguide, ni free form trading, inakuwa inaenda tu yenyewe. Sasa trade ya namna hiyo ambayo inakuwa inaenda yenyewe, maana yake utatakiwa muda wote uwe macho, uwe unafuatilia, uwe upo kwenye screen au upo kwenye simu yako unafuatilia price uone kama imepanda, imefikia kwenye bei yako unayoitaka, uingie uclose. Lakini maana ya kuseti take profit na stop loss ni hata ukizima simu, hata ukiwa upo busy na mambo yako, maana yake bei itakapopanda, itakapofika tu kwenye hichi kiasi cha stop loss, mkataba utajifunga hapo na pesa yako utaikuta. Au bei itakaposhuka na kushuka chini, itakapogusa tu kwenye stop loss yako ambayo umeiseti, basi mkataba utajifungia hapo na utakuta hasara yako kidogo imechukuliwa na utakuta kiasi kilichobaki. Kwa hiyo take profit, stop loss, usije ukaingia kwenye trade bila kuweka take profit, stop loss. Hiyo inakuwa ni trade ambayo lazima uwe umekaa unaifuatilia, unaiangalia kama mpira, unaiangalia muda wote ili uiguide sasa wewe mwenyewe kwa macho kwamba bei imepanda, ngoja nifunge, ngoja ni close kwenye market. Bei imeshuka hapa nitapata sana hasara, ngoja ni close nitoke kwenye market. Sasa ili kuzuia hizo, na kama unavyojua mambo ya simu ni mengi, charge na ubize na nini, ndio maana tunatakiwa tutumie stop loss na take profit. Sasa tumeseti vizuri take profit yetu bei ya juu na stop loss yetu chini, na tunaenda ku place trade. Sasa basi huku chini kwenye order information kuna vitu hapa kama leverage, kuna pip value, kuna trade volume, kuna reward, risk. Ni vitu ambavyo tutakuja kuvidiscuss mwishoni sana. Ni vitu vidogo sana kwenye trading. Ni vitu vidogo sana hivi, ni vitu visikuchanganye, ni vitu vidogo. Yaani platform yote haya makorokoro unayoyaona tutayachambua siku moja tu, tukishakuwa tayari tumesoma vitu vya msingi ambavyo tunavisoma muda huu. Tutaichambua na tutavijua hivi vyote maana yake na kila kitu. Sasa basi naenda kubuy, naenda kubuy. Naenda kubuy kwa bei gani? Naenda kubuy kwa bei ya market, bei hii Kwenye entry bei iliyopo sasa hivi hii ambayo kwa muda huu sasa hivi nasoma 1.0554 5550 ndio inasoma sasa hivi 1.05550. Kwa hiyo nitakapobonyeza tu hapa, maana yake itajichukua kwenye bei hiyo. Unaweza ukaona hapo order hizi huku pembeni hizi. Unaweza ukaziona hizi huku. Imetokea tayari information kwamba order placed, nimesha place order. Nime place order. Sasa naomba tushuke chini hapa kwenye paper trading na uje uangalie equity. Angalia kwenye account balance, angalia na equity. Account balance ilikuwa 100,000, equity ilikuwa 100,000. Account balance ilikuwa 100,000, equity ilikuwa 100,000. Tumeingia kwenye market kwa bei ya market. Tumeingia sokoni kwa bei iliyopo kwenye market tulioingilia muda ule ambao ni 1.0550 ndio tuliingilia sokoni muda huo. Sasa basi unaweza ukaona hapa equity, muangalie equity anavyobadilika. Kwa nini anabadilika? Kwa nini inakuja FTC hiyo hapo 99,999.94 inabadilika badilika? Kwa nini inabadilika equity? Unanipata vizuri Bwana Musa?
Niko na kupata baba yangu.
Equity anabadilika, equity inabadilika. Na nimekwambia kwamba hapa anachotaka tuelewe sasa, nilikwambia kwamba utakapobonyeza tu trade yako, manake pesa yako inakuwa imeingia kwenye lingi lenyewe la biashara linalo trade huko kwenye lingi la soko la forex. Kwa hapa mtaji wetu huu wa 100,000 sio wetu tena, upo kwenye soko la forex, upo kwenye soko la kimataifa la forex. Kwa unatembea kwenye soko lenyewe la forex. Sasa unaweza ukaona hapa tayari kwenye P&L inatuonyesha kama tunapata hasara au tunapata faida. Na unaweza ukaona kwenye P&L tuna negative 0.14. Tunatengeneza hasara. Tumetengeneza hasara na equity tunaiona ni 99,000 badala ya 100,000. Kwa hiyo tunatengeneza hasara. Trade yetu tulivyoingia kwenye market pale, tulivyoingia tu kwenye market, bei tulioingilia kwenye market sasa imeshuka. Bei tulioingilia kwenye market na hivi sasa hivi hapa inayoendelea hii, manake inashuka. Manake tayari bei tulioingilia kwenye market ndio mtaji wetu uliingilia kwenye market kwa bei ile. Sasa bei tulioingia kwenye market, bei tulioikuta sokoni tayari sasa hivi imeanza kubadilika, inaonekana inashuka chini, seller wanaishusha, ndio maana sisi tunapata hasara kwa sababu mtaji wetu tumeuingiza kwenye soko. Si unapata concept hapo ndugu yangu Musa? Unapata hapo concept eh?
Niko na kufuatilia vizuri sana kabisa, vitu vinaonekana.
Ngoja nifute hizi michoro yangu hapa ili uone, nikuonyeshe kitu kingine hapa. Nilipoingilia kwenye market, unaona wameniwekea tayari hapa automation hizi position zao wameniwekea hapa. Hapa ndo nilipoingilia kwenye market hapa. Na unaweza ukamodify position, yani ukabadilisha kwamba labda uliweka take profit kiasi fulani, sasa unahisi kwamba bei itapanda sana, unataka uipandishe tena. Kuna namna ya kumodify position kama unavyoweza kuona hapa, take profit unaweza ukaiongeza ikapanda juu zaidi, stop loss unaweza ukaishusha tena chini ikashuka chini zaidi, lakini entry, bei ulioingilia sokoni hauwezi kuimodify. Hauwezi kumodify bei ulioingilia sokoni, isipokuwa take profit, bei ambayo utaenda kuchukulia faida unaweza ukaimodify, unaweza ukaibadilisha. Na bei ambayo unataka stop loss ulioiseti kama stop loss kwamba bei ikienda tofauti na wewe umeweka, unaweza ukaimodify ukaendelea kuishusha chini zaidi au ukaipandisha ipande juu kidogo. Hapo unaweza ukacheza nazo, lakini entry ulioingilia wakati una place, wakati tunabonyeza order yetu hapa tuna buy, bei tulioingilia sokoni hatuwezi kuichange, ni ile ile. Ni ile ile tulioingilia sokoni ndio ile ile. Sasa kutokea pale tulipoingilia sokoni, je, nini kinachoendelea? Ndio maana nilikwambia kubuy kwenye trading haina maana kama general kwamba unabuy kitu unasubiri bei ipande. No, ukibuy kwenye trading maana yake mtaji wako umeuingiza kwenye trading, unasubiri kuona matokeo yanayotokea kwenye trading. Bei inapanda au inashuka. Na hapa tunachokiona ni bei inashuka. Sijui kama unanifahamu vizuri. Tunachokiona hapa ni bei inashuka na tayari tumetengeneza hasara kidogo ya 0.30. Na oda yetu ni huku chini kabisa. Sasa hii ndio oda yetu yenyewe, na hii ndio oda yetu inayotuonyesha kwamba euro US dollar side long. Long ndo kama nilivyokuambia, long position ndo kubuy. Tumeenda long, tumebuy, tumeenda long. Hapa tunatarajia bei ipande. Yaani hapa tunataka bei ipande. Kwa hiyo maana yake kutokea kwenye ile bei tulioingilia entry, kutokea kwenye entry hapa tunataka bei ipande. Sasa kutokea kwenye entry hapa bei inashuka, na ndio maana tunatengeneza hasara.
Kwa sababu soko limeenda tofauti, yani bei inayoendelea sokoni inaenda tofauti na matarajio yetu sisi tuliyoyaweka. Anticipation yetu sisi ni bei ipande, lakini bei haipandi, inashuka, tunatengeneza hasara. Ndio hii hasara. Sasa hii hasara ikiendelea kushuka chini, ikiendelea kushuka chini, ndio inaendelea kurudi, inashuka, inashuka, inatafuna hadi inakujaga inachoma akaunti za watu, inaunguza akaunti kabisa. Na ndio maana kukawa na stop loss, kwamba bei ikishuka chini, ikifika kwenye stop loss, basi hapo hapo mimi nitakubali kupata hasara hiyo niliyoipata, lakini sitaki niendelee kupata hasara zaidi, naomba nitoke kwenye market. Ndio maana ya stop loss, unazuia hasara. Lakini quantity 1000, quantity ambazo tumeziingiza kwenye stake 1000, tutakuja kuidiscuss zaidi hii sasa hivi, sitaki ni kuconfuse. Average fill price, average fill price. Sasa hapa ndo kitu muhimu sana pia. Average fill price ni bei ambayo tumeingilia kwenye market entry, bei yetu ya entry. Tumeingilia kwenye market kwa bei gani? Tuliingia kwenye market muda ule, kumbe wakati tunabonyeza buy, tulibonyeza buy kwenye bei hii ya 1.05555. Hapo ndo tuliingilia kwenye market. Sasa kutoka kwenye 1.05555 tunataka kutokea hapa kwenye hii bei, bei ipande juu, lakini sio ishuke hapa kutoka kwenye hapa 1.05555 ishuke chini. Ikishuka chini tunatengeneza hasara, na ndio kinachotokea sasa hivi, tunatengeneza hasara kwa sababu sasa hivi current price, angalia huku kwenye rangi nyekundu ndo kwenye current price inaonekana kabisa bei ipo kwenye 1.055532, imeshuka. Sisi tumeingia sokoni kwenye bei ya 55 0.5555 na bei ya sasa hivi ni 0.5543, imeshuka. Imeshuka kutoka wapi? Imeshuka kutoka kwenye entry, imeshuka kutoka kwenye bei tulioingilia sokoni. Kitu muhimu sana hichi, bei tulioingilia sokoni, entry. Yani entry ndo nimekwambia ndo bomu lenyewe. Yani entry ndo sehemu ambapo ukiingia kutokea hapo sasa kinachoendelea ndo tunachokitrade. Je, ukishabonyeza entry bei itapanda au itashuka? Sasa ndo maana tunajifunza kutrade, ndo maana tunasoma trading ili kuweza kujua kwamba je, bei itapanda au itashuka. Ndo tunachokitafuta, bei itapanda itashuka, na ndo tunajifunza hivyo. Sawa sawa, tupo sawa sawa Musa?
Hapo nakupata kabisa.
Sasa basi kutokea hapa unaweza ukaona hii take profit yangu huku juu nilipoiweka, na wenyewe wameniwekea kama alama fulani hivi. Ngoja nitoe hii. Wameniwekea kama mark huku, hii huku juu. Unaweza ukaiona ina rangi kama ya kijani. Wameniwekea hapa, ndo sehemu ambapo nataka mimi kuchukua faida yangu, lakini nimeingia sokoni hapa kwenye entry ndo hapa, lakini bei inaonekana sasa hivi, hasa sasa hivi bei imepanda. Naona wakati tunaendelea kuongea, angalia mwenyewe, unaona hapa kwenye P&L imeshuka tena. Lakini tunavyoendelea kuwa lakini tunavyoendelea
Nilikuwa shaona. Nilikuwa shaona maandishi ya rangi ya kijani.
ya kijani, manake hapo sasa ndo bei inapanda. Kutokea wapi? Kutokea kwenye bei tulioingilia sokoni. Yaani kutoka kwenye 1.0555 ilipanda, kama sasa hivi imepanda.
Inapanda juu.
Unaona sasa hivi ukiangalia ni 5563 imepanda kutoka kwenye bei tulioingilia sokoni ambayo ni 5555.
Ya sawa sawa.
Sasa hii ndo maana ya buy kwenye trading. Maana ya kubuy kwenye trading, mtu anapokuambia na buy au unaenda long kwenye trading, maana yake ndo hii hapa tulioiona hapa. Ni kwamba una anticipate bei itapanda, price itapanda, ndo una buy. Na ukibuy hauna room ya kuhold, huna nafasi ya kuhold kitu. Ukibuy hela yako imeingia kwenye soko na inazunguka kutokana, kama hapa sisi hatuwezi tena kumanage hela yetu hii, hatui manage sisi tayari, ni soko la dunia la forex ndo linalo manage hii pesa yetu. Kwa sababu linavyozunguka soko, buyer na seller, hawa ni buyer na seller, seller wanaishusha, buyer wanaipandisha. Kwa sisi tunasubiri kuona hapa nini kitatokea, buyer watashinda au seller watashinda. Sasa ndio maana tunajifunza trading ili kujua, tukisoma trend yetu huku tukiichambua tunaona hapa nahisi seller wengi bei itashuka, ndio tunakuja tuna sell. Au hapa nahisi buyer wengi bei itapanda, ndio tunakuja tuna buy. Tukibuy tunawaachia sasa matrader wote duniani ambao wana trade hii pair ambao sisi tunaitrade pia. Wanafanya nini? Buyer wakiwa wengi price itapanda, order za kubuy zikiwa nyingi price itapanda. Seller wakiwa wengi price itashuka, order za kusell zikiwa nyingi price itashuka. Sasa tunachotakiwa sisi kujua kwenye trading ni kwamba je, bei itapanda ama bei itashuka? Na ndio maana tunasoma ma technique mbalimbali, ma strategy mbalimbali yote haya ili tujue bei itapanda ama itashuka. Lakini maana ya kubuy nadhani umeweza kuiona kwamba una buy pale ambapo unataka bei au unatarajia bei itapanda.
Sitaki sana kutumia neno kutaka kwa sababu hatuwezi kulazimisha, kwa sababu kama unavyoona hapa soko linaendeshwa na watu wengine huko, sio sisi tena. Sio mimi nilobonyeza hapa. Nimeachia tena watu wengine huko ndio wanaoliendesha soko, watu wanavyobuy, na kama mimi hapa nilivyobonyeza kubuy, maana yake nimeongeza idadi ya watu walio buy duniani, walio buy hii pair ya Euro USD nilivyobonyeza oda yangu ya kubuy hapa. Kwa kama kulikuwa kuna watu 50 wamebuy, mimi nimekuwa 51 nimebuy. Lakini kwa sasa hivi ninachokiona hapa ni seller ndo wapo wengi kwa muda huu, seller wapo wengi sana. Ndio maana unaona wanaishusha kutoka pale tulipoingilia tu kwenye market, seller wanaishusha. Sasa hivi wapo 1.05490. Sisi tunaenda sawa sawa hapo. Sasa basi unanisikia Musa?
Ndio nakupata baba.
Kwa sababu naona time out imesha tuala chapa, ngoja ni close hii meeting, alafu nifungue meeting mpya tuje tuizungumzie sasa sell, upande wa sell. Tuje tufungue order ya kusell na tuone sell na yenyewe ikiwa kwenye action inakuwa inafanya mambo gani.
Naam.
Ngoja ni close hapa alafu nafungua tena na nyingine hapa.
Naam. Sawa sawa.
Haya, poa. Sawa sawa. Sasa hapa unaweza kuona tumetengeneza hasara tayari kwenye account balance yetu tulivyofunga tu ile position kwenye account balance. Sasa imekuja pesa yetu tuliobakiwa nayo baada ya kutrade. Kwa hiyo tumebakiwa na 99,999, ni kama 9,999.31, na tulikuwa tuna 100,000. Kwa hiyo ni kama hizi senti 70 au 69 ndo zimetutoka. Tumezipoteza baada ya kutrade na bei ikaenda tofauti na sisi. Sisi tulitrade bei ipande, tulibuy tukiwa na maana kwamba bei ipande, lakini baada ya kubuy tumeona bei imeshuka, ndio maana tumetengeneza hiyo hasara. Kwa hapo nadhani utakuwa umenielewa kwenye buy, kwenye kubuy kwamba bei itakapoenda sawa sawa na wewe utaona unatengeneza faida, na bei ikienda tofauti na wewe unaona unatengeneza hasara. Sasa tunazungumzia kinyume chake, au tunazungumzia order nyingine ambayo ni kusell. Kuna buy order na sell order. Buy order ndio tumeiona, tunaangalia sasa sell order. Ngoja nifute hivi vitu vilivyopo hapa ili tuende sawa. Take profit, entry, kila kitu tuna set upya kwa sababu hii ni order mpya na ni tofauti kabisa na order ya kubuy. Hii ni sell order. Sasa basi kitu kingine hapa nachotaka tuwe nacho makini, mtaji wetu tulionao tuwe nao makini, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia tujue kwamba tumetengeneza faida au tumetengeneza hasara. Mtaji tulionao tuna 99,999 demo, lakini demo account. Sasa basi tunakuja sasa kwenye action zetu huko. Tunakuja kwenye action huku, na this time nachagua kusell hapa. Nachagua kusell kwa sababu nataka kusell. Na kusell kama nilivyokuambia kwenye trading, kusell manake unakuwa tuna speculate future price, bei inayokuja itashuka. Kama tunaamini itashuka, hapo ndo tuna sell. Bei inayokuja baada ya kuingia kwenye market, baada ya kuingia kwenye market bei itapanda au itashuka, hapo sasa ndo tunakuwa tuna sell. Sasa basi mkataba wa kusell tunautengeneza kama ambavyo tuliutengeneza mkataba wa kubuy, isipokuwa hapa tuna take advantage ya ili soko ambalo linashuka chini, tuna take advantage bei inayoshuka chini. Sasa hapa tunataka tu sell, tunafanyaje? Tunakuja kuset condition zetu kama kawaida. Tunaingia sokoni kwa bei ya market, bei iliyopo sokoni tutakayoikuta, tutakavyobonyeza sell, bei tutakayoikuta muda huo ndio hiyo hiyo tutakayoichukua na kuingia nayo sokoni. Lakini kwa sasa hivi kiasi chetu unaweza kukiona hakibadiliki kwa sababu hatuja trade, kipo kwenye account, kipo kama kilivyo 99,999. Tulitrade tukatoka. Tumetoka sasa hivi kiasi chetu kipo kwenye account bado hakizunguki kwa sababu hatujaingiza mtaji wetu kwenye soko la dunia la forex. Hatujauingiza, upo kwenye account. Ndio maana unaona 99,999.31 ipo fixed. Tunarudi sasa kwenye action zetu hapa. Tunasema kwamba tuna sell kwa market price, bei ya market. Tunakuja kuseti sasa hizi take profit na stop loss. Nimekwambia usije ukaingia kwenye trade bila kuweka take profit. Wapi Hello, unaiona chat?
Hapo naipata.
Okay, sawa sawa, tuendelee sasa, tuko vizuri. Sasa basi tunasema tunaingia kwenye market, tunaingia kusell. Tunaingia kusell na tuna set take profit na stop loss kama kawaida, kama ambavyo tuliseti tulivyokuwa tuna buy. Sasa hapa tuna sell, na kusell maana yake ya kwenye trading ni kwamba tunataka tu take advantage ya soko ambalo linashuka. Ndio maana inaitwa short position.
Kusell ni short position, unaingia kwenye position ya kulipa hasara soko, short. Sasa basi tunaingia kwenye market kwa bei ambayo ni current price. Current price inaonekana hapa ni 1.055511, japokuwa inaenda na badilika badilika, lakini tunaichukua hii kama ya kutuguide 1.05517 ndo current price. Sasa kutoka hapa kwenye current price naiweka wapi take profit? Na hili ni soko ambalo bei inashuka, na mimi nataka ni take advantage ya bei inavyoshuka, na nataka ni sell au ni short, niingie kwenye short position. Kwa maana nyingine take profit yetu sasa hapa itageuka, itakuwa chini, kwa sababu nataka ni take advantage ya hili soko ambalo linashuka chini. Nimeshafanya analysis yangu huku, nimeona kwamba hapa bei inashuka hapa, kwa namna yoyote ile seller ni wengi na bei itashuka chini. Kwa hiyo ninachokifanya naanza kuseti sasa hii short position yangu kwamba hapa ndo itakuwa entry. Nitaingia sokoni hapa. Ngoja. Network nayo inatuvuruga network. Unanipata hapo vizuri?
Nakupata, lakini sometime wiko binakatakata.
Ya, naona hata mimi hapa network inakatakata. Lakini ngoja tuendelee tuone itatupa kitu gani. Sasa hapa nataka ni sell. Kusell maana yake nataka ni take advantage ya bei ambayo inashuka chini. Sasa bei inayoshuka chini, current price, nimekwambia bei inayosoma muda huu kwenye soko ndo kitu muhimu sana. Current price ni hii hapa 1.055531. Imebadilika sasa hivi 34. Hii ndo current price, lakini ipo hapa katikati. Hapa katikati. Kwa hiyo naingia sokoni kwa bei ya hapa katikati. Lakini nataka nichukue faida wapi? Faida nataka niichukue chini kwa sababu hapa na short position. Hapa nataka nilipe hasara soko. Naamini kwamba bei itashuka chini. Kwa hiyo na mimi na short position au na sell ili bei inavyoshuka chini nishuke nayo. Na nitakapokuwa nashuka nayo chini, maana yake natengeneza faida. Kwa sababu nimepatia kwamba nimeshort, nimeotea sawa sawa, bei inashuka na mimi nimesell na bei inashuka, natengeneza faida. Kwa hiyo hapa maana yake ngoja tuandike take profit. Take profit atakuwa hapa, atakuwa huku chini sasa take profit, kwa sababu huku ndo nitakapochukua faida, kwa sababu hili ni soko ambalo bei inashuka chini na mimi nataka ni sell. Kusell maana yake unaamini bei itashuka chini. Kwa hiyo take profit naiweka huku chini ambapo naamini bei itashuka. Alafu entry, kitu muhimu sana, entry. Entry ndo position yetu ya kuingia kwenye market ambayo ndo inabaki hapa katikati kama ilivyo, kwamba naingilia sokoni kwa bei hii ya entry ndo nitakapoingilia sokoni. Lakini sasa stop loss, nazuia hasara wapi? Kwa hiyo hasara hapa naizuia juu. Stop loss, hasara naizuia juu. Bei ikienda juu maana yake inaenda tofauti na mimi. Mimi sijataka bei iende juu, sija trade bei iende juu. Nimetrade bei ishuke chini. Ninachokitarajia ni bei ishuke chini. Na speculate kwamba bei in the future itashuka chini. Nahisi kwamba bei baada ya mimi kuingia kwenye market au baada ya muda mfupi, baada ya muda fulani bei itashuka chini. Kwa hiyo na sell au na short, naingia kwenye short position. Sasa unapoingia kwenye short position maana yake unataka bei ishuke chini au unatarajia bei inashuka chini. Sasa kama unatarajia bei ishuke inashuka chini, maana yake take profit ni lazima uiweke chini. Chini huku ndo nitakapochukua faida. Hapo ndo utofauti ulipo kati ya buy na sell. Kwa sell maana yake ni kinyume cha buy. Kwa take profit naichukua huku chini. Kutoka pale kwenye entry, kutoka pale nilipoingilia kwenye market, kutokea pale nilipoingilia kwenye market. Chini huku ndo kunakuwa kuna hii take profit. Tuna short, tunaingia kuchukua short position, kusell kwenye market. Sasa tunavyo sell, take profit tunaiweka bei ya chini tofauti na bei tunayoingilia kwenye market. Entry ndo bei tutakayoingilia kwenye market. Kwa hiyo kama tuna sell, kama tunaamini hapa bei itashuka na tunataka tu sell ili tutengeneze faida bei inavyoshuka tushuke nayo. Kutokea kwenye entry, take profit yetu au target yetu tunatakiwa tuiweke chini kwa sababu sisi tuna sell na tunatarajia bei ishuke. Kama entry ni 1.05557, lazima take profit yetu tuiweke huku chini.
Kama unavyoona huku chini hapa 0.99 tayari ni bei ya chini, maana yake kutoka kwenye 1 hadi 0.9 maana yake bei imeshuka. Kwa hiyo inavyoshuka bei, kama na sisi tulisell, tulitarajia bei itashuka na tukasell, tunakuwa tunatengeneza faida. Bei inashuka lakini sisi tunatengeneza faida. Na endapo kama bei kutokea kwenye entry ikienda tofauti na sisi, isipoenda chini kama tulivyotarajia, maana yake isipoenda chini basi itaenda juu. Sasa kama itaenda juu, it means kwamba tunakuwa tunatengeneza hasara, na ndio maana tumeweka stop loss ili kujilimit na hasara isiwe kubwa zaidi kuendelea huko. Sasa basi tunaingia kwenye action pia. Tunaenda kui place trade ili tuone inatuletea nini. Kumbuka kwamba kwenye account balance tuna 99,999 na equity ni 99,999. Sasa basi tunataka tuone tunavyo sell ni nini kinachotokea kwenye market, au tulichokisoma je, kinafanyikaje unapobonyeza button ya kusell. Sasa basi mimi na wewe tunaenda kusell hapa. Tunabonyeza button yetu ya kusell na tunasubiri order yetu ijiplace. Na kama unavyoona order tayari imeshakuwa placed huku, tayari notification hii tumeplace order. Ngoja tuone hapa chini itatuambia kwamba tumenunua kwa bei gani, maana matukio yanatokea kwa haraka mno, huwezi kujua. Unaweza ukabonyeza tu hapo, unaweza ukaona kwamba ni moja bei labda ni 1.05. Alafu unapobonyeza tu pale, kumbe unapobonyeza na bei inabadilikia, yani hapo hapo ndio imebadilika, kwa unajikuta umenunua kwa bei nyingine tofauti, kwa sababu mabadiliko ya bei yanafanyika muda wote. Sasa basi tumeingia kusell, unaweza ukaona short, unaona imeonekana hapa short kwenye side, short position, kwa sababu tumesell, tunataka bei inaposhuka tutengeneze faida. Quantity ni hapa 1000, tumetumia quantity 1000. Average fill price, bei ambayo tumeingilia entry hii, average fill price ndio bei ambayo tumeifill market kwa bei hiyo, tumefill market kwa price hiyo. Kwa hiyo tumeingia kwenye market kwa bei ya 1.05505. Hii ndio bei ambayo tumeingilia kwenye market na tumesell. Kwa ina maana kutoka kwenye 1.05505 bei ianze kushuka chini, sisi tunatengeneza faida, na ndio kitu kinachotokea sasa hivi, tunatengeneza faida. Ngoja tuangalie bei iko wapi. Tunakuja kwenye chati yetu hapa, tunakuja kuangalia bei sasa hivi inasoma 1.05491. Unaweza ukaona tumeingilia sokoni 1.05505, lakini bei sasa hivi ni 1.054, imeshuka chini kidogo, badala ya 55 imekuja 54. Sasa bei imeshuka chini, lakini tunatengeneza faida. Hicho ndio nilichokuwa nakwambia kwamba kwenye forex tunaweza tukatengeneza faida pale ambapo bei inapanda juu ama pale ambapo bei inashuka chini. Kinachotakiwa ni sisi kuotea sawa sawa, kwamba kuona kwamba bei sasa hivi inashuka tuna sell, au kuona kwamba bei sasa hivi inapanda tuna buy. Kwa hiyo tukiotea sawa sawa, it means tunatengeneza faida. Kama ambavyo unaona hapa tumeotea kwamba bei inashuka, tumeshort, tumeingia kwenye position ya kushort na tunatengeneza faida. Although kwa sababu kwenye soko kuna buyer na seller, sio kwamba kuna seller peke yao, kuna buyer na seller. Kwa hiyo unaweza kuona buyer wameshafanya yao, sasa hivi tayari tupo kwenye hasara, buyer wameipandisha bei. Na ukiangalia hapa juu iliyopo sasa hivi inayosoma, maana huu mstari, sijui kama unauona huu mstari huku, huu mstari huu unaotembea ndio unaoonyesha bei iko sasa, iko wapi kwa sasa hivi current huu. Huku pembeni huu mstari wetu huu hapa huu. Sio unauona Musa?
Naupata kabisa. Oh, wa mwekundu mwekundu hivi.
Huu mstari huu mwekundu huu ndio unaoonyesha bei sasa hivi iko wapi. Sasa unaweza kuona 5507 imepanda juu kidogo, sisi tumeingia kwenye 5505, yenyewe ipo kwenye 55, imerudi sasa ipo kwenye current tuliponunulia, imeshuka sasa chini, tunatengeneza faida. Imeshuka chini na sisi tunataka bei kwa sababu tumesell. Kwa kama tumesell, bei inavyoshuka chini tunatengeneza faida. Ndio maana unaona huko tunatengeneza faida, kuna faida ya 0.14 USD kwa sababu bei inashuka. Inapoendelea kushuka tena chini tunaendelea kuwa tu hapa hapa, tunaiona faida yetu inakuwa inaendelea kuwa kubwa, tunaiona hapa. Kwa hiyo usishangae hapa tena kutoka kwenye account tuliokuwa nayo 99,999 tukarudi kwenye 100,000, tukaenda hata 200,000, hata 300,000, bei ikiwa inaendelea kushuka chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumesell, tumeshort, tumeingia kwenye short position, tumeingia kwenye position ya kulipa hasara soko. Tumeona kwamba bei itashuka na sisi tumesell sawa sawa ili tushuke na bei. Na ndio kinachotokea hapa, tunashuka na bei sasa. Kwa sababu tulivyobonyeza oda yetu hapa kwenye 1.05505, maana mtaji wetu tumeuingiza kwenye soko la forex. Kwa tulivyoingiza mtaji wetu unazunguka sasa na soko la dunia la forex sasa hivi. Kwa hiyo soko la dunia la forex sasa hivi linasema nini? Ndio hili hapa linatuambia kwamba bei ya sasa hivi ipo kwenye 1.05429. Kwa hiyo sisi Mtaji wetu unazungushwa kutokana na bei ya dunia inavyoenda. Ndio maana unaona hapa tunaendelea kuwa tuna bei inashuka shuka, tunatengeneza faida kwa sababu bei imeshuka kutoka pale kwenye entry, kutoka kwenye average fill price, kutoka kwenye bei ambayo tumefill order, kutoka kwenye bei ambayo tumeingilia kwenye market. Bei inashuka, ndio maana tunatengeneza faida. Lakini kama kutoka hapa bei ikianza kupanda huku juu, maana tunatengeneza hasara. Ndio maana huwa ni muhimu kuseti stop loss na take profit, kwamba nitachukua faida wapi, nitazuia hasara wapi, na naingilia kwenye market kwenye bei gani, naingilia kwa bei gani, naingia kwa bei gani. Haya ni mambo ambayo tutayasoma tu mbeleni huko, yani wala yasikupe shida. Tutayasoma, tutajua kabisa stop loss unawekaje, sijui entry unaingia vipi na nini, na hizi condition zote, limit order, buy stop, sell stop, kuna mambo kibao tutayasoma. Lakini sasa hivi hapa nataka tuelewe maana ya kubuy na maana ya kusell kwenye forex market. Maana ya kubuy na maana ya kusell. Na hapa tumeona maana ya kusell ni pale ambapo unahisi bei itashuka chini ndio una sell. Kwa maana nyingine nilikwambia kwamba hii ni mikataba inaitwa future contract, ni mikataba ya future, ni mikataba ambayo unafanya speculation za kujua bei itaenda wapi future. Yani future inaweza ikawa baada ya dakika 10, baada ya dakika 30, baada ya siku moja, baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi 6, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili mitatu, whatever, lakini future. Yani iwe ni kutoka pale ulipoingiza tu mguu wako kwenye order, ulivyo sell tu future, kutoka hapo, hata kama ikiwa ni sekunde moja kutoka hapo, manake ni bei ya future. Kwa tunaangalia, tuna speculate bei ya future. Unaweza kuona, unaona tumerudi kwenye 100,000 sasa. Kwenye equity unaona 100,000. Kwa hiyo tumetengeneza faida, imeshuka chini, tumetengeneza faida ambayo imeturudisha tena kwenye equity yetu, imerudi 100,000. Si unaniona vizuri hapo Bwana Musa?
Niko naifuatilia kabisa.
Kwa hiyo tumerudi kwenye 100,000 hapa. Kwa hiyo maana kama tukiendelea kuiacha hii trade ikaendelea, inaweza kashangaa inaendelea, inatengeneza faida, inatengeneza faida. Yaani hapa hapa unaona kiasi chako unakuwa unakiona hapa. Kwa hiyo kwa kuona hichi kiasi hapa kinavyobadilika, maana yake umeelewa vizuri kabisa nini maana ya kusell. Ukisell unapata kitu gani? Ama unaingia kusell ukiwa na matarajio gani? Unatarajia nini ndio maana una sell? Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kuna tatizo hapo juu ya kusell? Unaona bei, unaona inashuka, inashuka hiyo.
Sina lolote.
Inaendelea. Unaona sasa ilikuwa 100,000 kamili, lakini sasa imeongezeka kidogo. 100,000.11. Mtaji tuliopewa wenyewe kwenye demo account ilikuwa ni 100,000 fixed kabisa, 100,000 kamili. Lakini tumepitiza, tumetengeneza 0.15, 16 hii. Kwa hiyo tunatengeneza faida. Lakini tunatengeneza faida bei inashuka chini. Lakini kinachofanya tutengeneze faida ni kwa sababu tumesell wakati bei inashuka chini. Tume anticipate kwamba bei itashuka chini, tume speculate tukaona bei itashuka chini in the future baada ya sisi kuingiza mguu wetu kwenye soko lenyewe la forex. Kwa tulivyoingiza tu mguu wetu kwenye soko la forex, tuka sell kwa bei tuliyoikuta na bei ikaanza kwenda sawa sawa na sisi tulichokipangilia. Sisi tulitaka bei ishuke na bei inashuka. Tulitaka bei ishuke, ndio maana tuka short position, tukaingia kwenye position ya kushort au tuka sell na bei inashuka. Na ndio maana unaona tunatengeneza faida. Kwa sababu nini? Kinachotufanya tutengeneze faida sio kwa sababu bei inashuka, no. Kinachotufanya tutengeneze faida ni kwa sababu tumesell, tume anticipate kwamba bei itashuka afu tukasell. Yaani tumepanga kwamba hapa bei hii inashuka na sell ili bei inavyoshuka nitengeneze faida. Na kweli tumeingia kwenye market na mtaji wetu unaona unazunguka kwenye soko la forex. Bei inavyoenda, manake hii inayosababisha hii faida inapatikana hapa ni nguvu ya seller iliyopo kwenye market. Huko seller wanaonekana wana power, wana sell more, wanaishusha price. Kwa na sisi tunashuka nayo kwa sababu tuligundua, tuliona, tunaassume kama tumefanya analysis tukagundua kwamba ili soko seller ni wengi, bei itashuka. Tunaassume hivyo japokuwa hatujafanya analysis yenyewe kubwa kabisa. Tulikuwa tunaelekezana tu hapa juu ya buy na sell. Lakini tunaassume kama, angalia, tumeshatengeneza faida ambayo $1, tumetengeneza faida ya $1, hiyo imerudi dola 0.99, $1. Si unaona hapa kwenye P&L?
Niko naipata kabisa. Tuko sawa sawa pale.
Kwa hiyo unaona 100,000.36 inakuwa inaendelea kubadilika, inakuwa inaendelea kubadilika. Hiyo ni kwa sababu tumebid sawa sawa. Tumeona kwamba soko litashuka na tumesell. Kama ambavyo tuliona kule kwamba soko litapanda tukabuy. Hapa tumeona bei itashuka. Kwa hiyo kusell kwenye forex ni pale ambapo unatarajia bei ishuke una sell.
Na inavyoshuka unakuwa unatengeneza faida, unashuka nayo huku unatengeneza faida. Na kubuy kwenye forex ni pale ambapo unatarajia au unahisi bei itapanda kutoka kwenye bei iliyopo sokoni, ambayo ndo tunaita entry price, bei ambayo umeingilia sokoni. Kwa hiyo utakapoingia tu sokoni pale, bei itapanda au bei itashuka, ndo hizo conditions zinatupa buy and sell kwenye forex trading. Kwa hiyo unaweza kuona hii inaendelea, unaona inaweza kafika hadi 100,000 na hata 50,000 na laki, yani inaweza kaenda whatever kulingana na jinsi watakavyolishusha soko. Kama wakilishusha zaidi, maana yake inaendelea kutengeneza faida zaidi. Lakini wakilipandisha tu bei inakuwa inapanda juu, lakini sisi tutatengeneza hasara. Kwa nini tutatengeneza hasara? Tutatengeneza hasara kwa sababu tutakuwa tumeotea tofauti na soko linavyoenda. Tunakuwa tumeenda tofauti na soko. Sisi tunakuwa tumeenda kinyume yani na soko lenyewe linavyopelekwa na buyer na seller wengine duniani. Wanalipeleka wapi soko? Kwa buyer na seller sasa hivi wanalipeleka soko chini, alafu sisi tungekuwa tumebuy hapa, maana yake tungekuwa tunatengeneza hasara kwa sababu tunaenda tofauti. Ndio maana watu wengine wanasemaga kwamba lazima uifate trend. Hii trend huku hii lazima uifate trend. Kama inashuka unashuka nayo, unatengeneza faida. Kama inashuka, maana ukiingilia hapa juu hapa nilipoweka hii kasa yangu, ukiingilia hapa afu bei ikaanza kushuka hivi, unatengeneza a lot of money, unatengeneza faida. Na kama tukiingilia chini bei ikawa inapanda, maanake unatengeneza faida. Sasa ndio maana unatakiwa uifate trend. Je, unahisi bei itapanda au itashuka? Unahisi trend itapanda au trend itashuka? Ndio maana kuna uptrend na ndio maana kuna downtrend, zile tulizozisoma wiki moja iliyopita. Kuna uptrend na downtrend. Sasa trader mzuri ni yule trader ambaye tunasema trend follower, mtu anaifuata trend, unaifuata trend, unahisi hapa bei itapanda, unapanda nayo, unaifuata. Unahisi hapa bei itashuka, unashuka nayo, maana unaifuata trend. Ndio kama hapa sasa hivi hapa sisi tumeifuata trend, japokuwa bado hatujatengeneza faida kubwa sana kwa sababu ni muda mfupi sana, ni muda mfupi sana. Lakini hapa kama tukizoom vizuri zaidi tunaweza tukaona action zenyewe zinazotokea hapa kwenye hii price yetu hapa. Naona hapo seller wanavyoishusha. Ngoja tuizoom vizuri candle ya seller hapa ambayo ndo inatufanyia maajabu. Hii hapa. Hapa current price ipo kwenye 1.05360, lakini hii ukifananisha na entry bei tulioingilia sokoni, unaona inaendelea kushuka. Inaendelea kushuka na ni habari njema kwetu, tunaendelea kutengeneza faida. Inavyoendelea kushuka, tunaendelea kutengeneza faida. Unaangalia kwenye equity hapa unaona tayari 100,000.87, yani sasa hivi itaenda 100,000 na labda na 1,000, 2,000. Kwa sababu nini? Seller wanaendelea kuishusha price. Kwa hiyo kikubwa ni entry, average fill price, bei ambayo umeingilia sokoni. Tumeingia sokoni kwa bei ya 1.05505, ndio bei tulioingilia sokoni hii. Lakini tumefanya nini kwenye soko? Kwenye soko tumesell au tumeingia kwenye position ya kushort. Tumeingia kwenye position ya kulipa hasara soko. Ndio maana bei tulioingilia hii 1.05505, bei inayoshuka chini ya hapa, chini ya hii bei tulioingilia sokoni, manake tunatengeneza faida kwa sababu tumesell, tumetarajia kwamba bei itashuka. Tumespeculate tukahisi bei itashuka chini na tunataka bei ishuke chini. Kwa hiyo tuna sell. Kwa hiyo kutoka kwenye ile bei ambayo tumesell, bei ambayo tumeingilia kwenye market kusell, bei ambayo tumebonyeza button ya kusell tukaikuta hiyo bei hapo kwenye market. Ndio hiyo bei sasa. Kutoka hapo nini kinachotokea? Kutoka hapo kama wewe umesell kutoka hapa kwenye entry price, bei ikianza kupanda unatengeneza hasara kama umesell, lakini bei ikianza kushuka unatengeneza faida. Kwa sababu nini? Kwa sababu umesell. Vivyo hivyo kwenye kubuy. Sasa unaweza ukaona tayari faida yetu tulikuwa tuna 100,000 kamili, lakini tuna 100,000.81 inaenda hadi .9. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni price ambayo ina tayari mtaji wetu upo kwenye soko la forex, unazungushwa na soko lenyewe la forex. Kwa hapa wewe manake unasubiri price ifike kwenye ile tunasema take profit yako ulioiweka, au matrader wengine wanakuwa tu wanaimanage, wanaifuatilia, akishaona imempa faida kidogo ambayo yeye analizika nayo, ana close position. Na uki close position manake unatoka na ile faida ulionayo. Kwa mfano kama hapa to close position sasa, maana tulikuwa tunayo hii 99,999, lakini equity sasa hivi imeongezeka kwa sababu tayari tumetengeneza vihela kidogo hapa kutokana na kwamba tumesell na bei imeenda upande wetu. Sasa tutoke kwenye market Ili tuzuie kiasi chetu cha hii 100,000 ambayo tumekabidhiwa mtaji na TradingView tusiupoteze. Huu hapo tuna close position, tunatoka kwenye market na tunatoka na faida yetu ambayo ni 0.85. Ni ndogo sana, lakini naamini utakuwa umepata picha na umeelewa vizuri action za buy na sell tunapokuwa tunafanya trading kwenye market, tunapokuwa tunabonyeza sasa zile button zenyewe za kubuy na kusell, nini kinachotokea. Mpaka hapo Bwana Musa, una swali lolote juu ya buy na sell?
Sina kabisa, sina kabisa.
Uliza bwana kama una swali lolote lile.
Mimi ningekuwa niko nalo ningekusimamisha hapo hapo. Kwa hii muda kabisa niko sawa kabisa, kwa sababu ni vitu vyenyewe ambavyo vinaeleweka, vinaeleweka kabisa.
Ndio, sawa sawa. Sawa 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 sawa, yani kabisa kabisa vinaeleweka vizuri sana. Unaona? Kwa hiyo hapa unaweza ukaona tumefunga na tumebaki na hii pesa yetu ambayo tumebaki nayo hapa. Lakini sasa demo ni demo hii ya kuchezea tu, huwezi kuitoa, ni hela tu ya kujifunzia funzia na kujaribu kubonyeza trade na kuangalia. Lakini kwenye trade sasa ndo kuna tutakuja tutasoma zile, kuna type of trader, kuna moment za trader, yani kwamba nimekwambia hapo kwamba trader anaweza akai hold position labda kwa sekunde 2. Kuna hao wanaitwa day trader. Day trader yeye ni mtu anaye trade daily, daily. Yani daily kwa maana kwamba ana trade kwa masaa. Anaweza kama hivi nilivyofungua position, anaweza akaiacha ikazunguka ndani ya masaa mawili matatu. Akishaona amepata faida yake anayoitaka, ana close position, anatoka na faida. Huyu anaitwa day trader, yani yeye ana trade kila siku, anafungua position na kuzifunga ndani ya siku moja. Haiachi position ilale mpaka siku nyingine. Huyo ndo anaitwa day trader. Lakini kuna long term trader. Kuna trader ambaye yeye ni trader ana hold position yake kwa muda mrefu. Kama ambavyo tumeibonyeza hii trade yetu tulivyokuwa tunaiacha hapa. Manake long term trader asingeifunga kama sisi tulivyoifunga hapa hii trade, manake tumeact kama day trader. Tumeifunga ndani ya siku moja hii hii. Maana tulichokifanya hapa ni kitu ambacho kinafanywa na day trader. Day trader ndo anafanya namna hii. Anafungua position ndani ya siku moja na anaifunga position yake ndani ya siku moja. Akishapata tu faida yake kidogo, na mara nyingi hawa day trader huwa wanatafuta faida ndogo ndogo, profit ndogo ndogo, ndio maana wana trade kila siku. Maana kwa siku moja bei kwenda kwa ukubwa sana ni mara chache, na inategemea na hiyo ni pair gani unayoitrade. Sasa basi, long term trader ni trader ambaye ana hold position kuanzia wiki moja. Maanake kama hivi tulivyokuwa tume sell hapa, ilivyokuwa inaendelea kuzunguka hii position yetu, tungeiacha iendelee kurun kesho, kesho kutwa, iendelee tu kurun. Inakuwa tu ina run. Anaangalia, anakuwa anaona mpaka pale ambapo itafika kwenye target yake. Kwa mfano inaweza ikafika bei ya juu, yani ikapanda ikamletea faida kubwa ndani ya siku ya tatu, ata close position yake, kwa sababu tunachokitafuta ni faida. Huwezi uka hold tu mpaka wiki ifike, wakati kabla wiki haijafika umeshaona faida yako ulioitaka umeipata. Labda kama unahisi bei itaendelea kupanda juu zaidi, hapo unaweza ukaiacha position. Lakini kuna hao hao long term trader ambao wana hold position mwezi mmoja, yani mtu anaiacha trade inaendelea kurun tu ndani ya mwezi mzima. Lakini kuna hao hao long term trader ambao wanaiacha position miezi 6 mpaka mwaka, mtu anafungua anaacha position mwaka mzima. Wapo wengi tu. Kwa mfano hao mara nyingi huwa ni watu ambao wana trade commodities. Commodity wanaitwa value trader. Trader ambao wana deal na value, thamani ya kitu. Kwa mfano vitu kama gold, vitu kama silver ni vitu ambavyo mara nyingi watu huwa wanavitrade in a long term, kwa sababu ni vitu ambavyo thamani yake huwa ina change in a long term. Vitu kama hizo gold, silver, lakini vitu ambavyo kama euro USD, hizi pair tunaita kuna major pair, tutasoma kuna major pair na kuna minor pair. Kuna pair kubwa ambazo mabadiliko yake ni makubwa mno, kwa sababu ni matrader wengi sana ndio wana involve kwenye hilo soko. Pair kama euro USD, yani pair yoyote ambayo inamhusisha US dollar, ukimwona US dollar hiyo ni major pair. Yani pair yoyote ukiona tu USD yupo, ujue hiyo ni major pair, kwa sababu USD ndo anabeba, yani yeye ndo mkubwa, US dollar ndo mkubwa, yani ana ukubwa. Kwa hiyo Euro USD ni moja kati ya pair kubwa sana, inaitwa major pair. Ni pair ambayo watu wengi wanaitrade. Kwa hiyo ina volatility, ina kitu kinaitwa volatility. Nilikwambia volatility ni ile kupanda kwa bei kwa haraka sana au kushuka kwa bei kwa haraka sana. Hiyo volatility. Sasa hiyo volatility ndio inayotupa sisi faida. Volatility ndio inayofanya sisi tutengeneze faida. Kama hapa tumetengeneza kaka faida kadogo, ni kwa sababu ya kushuka kwa bei. Na kushuka kwa bei au kupanda kwa bei ndio inaitwa volatility. Kwa hiyo volatility ndio inayotupa faida.
Kwa sababu volatility ni kupanda au kushuka kwa bei, na sisi tunapoingia kwenye market tunakuwa tuna speculate either bei itapanda au bei itashuka, na inavyopanda tunatengeneza faida na inavyoshuka tunatengeneza faida, kama tukiwa tumebet sawa sawa na jinsi bei itakavyoenda. Kama tumebuy bei ikapanda tunatengeneza faida, kama tumesell bei ikashuka tunatengeneza faida. Sasa hao ni nilikuwa nakwambia hao ni aina ya jinsi matrader wanavyo hold hizi position kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna ma day trader na kuna long term trader, lakini pia kuna category sasa za matrader. Kuna watu wanaitwa swing trader, kuna watu wanaitwa kuna swing trader, kuna watu wengine ambao wenyewe wana trade kwa kufata tunasema kwamba wana momentum trader, wana trade kwa momentum. Momentum tutakuja kuviona hivyo vitu tukishasoma tu ili somo la market structure, ndio tutakuja kusoma hivyo vitu. Momentum trader wana trade kwa kutumia momentum. Kwa hiyo kuna technique nyingi nyingi, yani technique tofauti tofauti za kwenye trading, lakini tekniki zote hizo ni kwenye kuspeculate bei, ni kwenye kutafuta bei itapanda au itashuka. Hapo ndo kuna tekniki nyingi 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 mno. Lakini maana ya buy na maana ya sell kwenye trading ni hii hapa, na nadhani hata sister yangu ambaye yeye ndo amenifanya mimi ni tusome hili somo atakuwa amenielewa vizuri sana, kwa sababu nilimtumia zile video na hizi tena nitamtumia leo, na nilimwambia kwamba nitakutumia video ambayo nitakuonyesha tukiwa kwenye action. Na hapa tumefanya action zote kubuy na kusell, na tumeona buy imetuletea nini na sell imetuletea nini, na buy ina maana gani na sell ina maana gani ukishabonyeza trade yako ya kubuy au ya kusell. Kwa hiyo nadhani hapo ndugu yangu utakuwa una swali lolote hapo juu ya buy na sell kwenye forex au kwenye foreign exchange.
Ni hapo kabisa, si ya kuwa na kitu.
Hapo uko vizuri au sio?
Nasimama niko gado pale kabisa.
Sawa sawa. Sasa hapo ni vizuri, tupo sawa sawa. Nadhani hapo ndio tulikuwa tunaangalia, tulikuwa hatujasoma hichi, tulikuwa hatujaangalia hizi action zenyewe za buy na sell. Nadhani ndo tumeziangalia hapa, lakini huku ukiangalia kuna order kama nilivyokuambia, kuna market ambayo ndo bei ya kwenye market, bei ambayo tulikuwa tunaingilia ile entry, ambapo tulivyobonyeza tu button ikajichukua bei iliyokuwa ipo kwenye soko. Market ni sokoni, bei ya sokoni inayosoma muda huo ambapo wewe unafanya mambo yako, bei inayosoma market. Lakini kuna limit price, kuna limit price, na hapa una buy au una sell, lakini sio kwa market price, ni kwa limit price. Hapa sasa ninapobonyeza button yangu ya kubuy au kusell kwa kutumia hii order ya limit, siichukui tena bei ambayo ni bei ya current, bei iliyopo inayosoma sokoni muda huu ambao mimi nafanya analyzation ya market. Siichukui bei hii. Hapa kwenye limit ndo na set kwamba mimi order yangu nitaichukua na place buy, lakini nataka mtaji wangu uanze kuzungushwa, uingie kwenye soko bei itakapofika kiasi fulani, ndo mtaji wangu nataka uanze kuzungushwa. Kwa mfano, kwa sasa hivi hapa bei ni 1 euro USD na trade kwenye 1.05337 ina trade hapa, lakini ninavyotumia sasa condition ya limit, achana na market huku. Market nikibonyeza tu buy inaichukua hii bei iliyopo hapa sokoni. Sasa nipo kwenye limit, kwenye limit nikipress buy hapa haichukui hii bei ambayo ipo sokoni, isipokuwa itaichukua bei ambayo mimi nimeiseti hapa. Hapa unapoona kwenye price, unaona kwenye market hainiletei price nikiweka kwenye market. Kwa sababu gani? Kwa sababu price ndio hii huku inayosoma kwenye bei ya market iliyopo muda huu. Lakini nikija tu kwenye limit inaniletea hapa sehemu ya price, na unaona hapa natakiwa nijaze price. Sasa hii price ni price ya nini? Ni price gani hii? Wakati huku kuna price. Sasa hii ndio price ambayo una set wewe kwamba nataka mtaji wangu uchukuliwe uingizwe kwenye soko la forex, uanze kuzunguka na soko pale ambapo bei itafika kiasi fulani, aidha itapanda juu kidogo ama itashuka juu kidogo. Kwa mfano mimi naweza nikahisi nikafanya market analysis nikaona kwamba hapa sasa hivi bei si 1.05342, lakini nikaona sitaki kuingia kwenye soko kwa bei hii. Nahisi bei ikishuka chini, nahisi bei ikishuka hadi hapa ndo itafanya reversal hapa, itakuja kugeuzia njia hapa chini kwenye bei hii hapa.
Nimeshafanya analysis nikaona hapa ndo bei itabadilishia njia, lakini hapa ilipo kwa muda huu sasa hivi naona bado itaendelea kushuka, haiwezi kubadilisha njia, haiwezi kurudi juu, na mimi nataka labda ni buy. Kwa hapa, kutoka hapa nitasubiri bei ishuke hapa hadi hapa chini, ikishafika hapa ndo nije ni buy sasa hapa chini. Sasa kwa nini nisubiri hadi bei ishuke ifike hapa ndo nije ni buy hapa? Kwa nini nisubiri wakati naweza nikaseti order kwamba platform hii ya TradingView naomba ininunulie bei itakaposhuka na kufika hapa kwenye 1.03604? Na hiyo ndo maana ya limit order, ndo maana ya limit order kwamba na seti sasa hapa naingia kwenye soko bei itakapofika 1.0 1.03604, na hapa unaona nataka niingie kwenye market bei kwa bei ya chini, bei itakapofika hapa chini hapa, lakini current price ni hii huku. Sasa hapa nikibonyeza buy hapa, mtaji wangu hauwezi kuzungushwa, hauwezi kuzunguka, isipokuwa hii inakuwa ni pending order. Jina zuri tunaziita pending order, ni order ambayo inakuwa iko pending, bado haijachukuliwa. Ni order ambayo inakuwa iko pembeni kwanza, inasubiri mpaka bei ambayo nimeiseti ifikiwe, ndio order itajichukua automatically. Unaweza ukaona hapo, no, order rejected. Wame reject order yangu. Ngoja niangalie tatizo nini.
Network, network, network.
Network inasumbua eh?